This is special for you.
Kuna baadhi ya peji ambazo unaweza ukapita ukasikia kwamba uoga wako ndio unaweza kukunyima mafanikio katika maisha yako, na nyingine zinaweza kukwambia kujiamini kwako kunaweza kukakupoteza wewe katika maisha yako usionekane tena. Ninakuletea issue ya BekaFlava ambaye ni msanii wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, inaposemekana kwamba ameingia katika kikundi hicho cha Secret Society ama kikundi cha siri ambacho kinajulikana kwa jina la Freemason. Picha hizi hapa ambazo unazitazama ni picha mbili ambazo zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha msanii huyo wa Bongo Flava ambaye alikuwa katika kundi moja na msanii mwenzake anayejulikana kwa jina la Aslay, Mbosso na mwenzao aliyejulikana kwa jina la Enoch. So hao ni wasanii waliofanya vizuri kipindi hicho, lakini ilifikia time na wakaweza kutengana na kila mtu akaenda kivyake. Kutokana na kwenda kivyake, kila mtu akaonekana na nyota hii. Aslay kama unavyojua alikuwa wa kwanza na nyota yake kweli ilishine. Enoch ndo alibaki nyuma kiasi, lakini BekaFlava kidogo alikuwa ameshine. Mbosso naye mziki ulikuwa umemshinda, lakini WCB wakamshika mkono na kuweza kumnyanyua kumweka hapo alipo hivi leo. Mpaka leo anazidi kumshukuru Diamond Platnumz. Hata ukiangalia katika ukurasa wa Instagram, Mbosso mwenyewe alithibitisha hilo kwa kumshukuru Diamond Platnumz, ambapo kwenye birthday yake baada ya Diamond Platnumz kuweza kumposti na kuandika maneno yaliyokuwa yanasomeka: Mwenyezi Mungu kakujalia kipaji, maarifa na nyota ya kupendwa, lakini kubwa zaidi kakujalia upendo, heshima, uaminifu na busara. Jitahidi sana kuvitunza hivyo, maana ni nguzo kuu ya mafanikio endelevu. Na hata hapa padogo nilipofika, upendo, heshima, uaminifu na busara vimenisaidia. Happy birthday Khan. Akamtagi hapo Mbosso. Kikubwa nitaka kuletea Mbosso alichojibu, alijibu kitu hiki hapa ambacho alisema: upo kwenye ibada ya dua zangu kila siku ninapopata bahati ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Dunia imeniamini kupitia wewe bro. Heshima niliyokuja nayo na ukanikuta nayo, namuomba sana Mungu nibaki nayo milele na milele. Asante kwa kuwa mwalimu mzuri na dira ya uelekeo wa maisha yangu. Uwepo wako na uhitaji sana kwenye safari ya mziki wangu. Love you so much my role model. So ni hivyo, lakini kikubwa nilichotaka kuzungumzia ni kuhusiana na kile ambacho Mbosso tayari amepitia na anakoelekea. So Mbosso aliandika hayo. Kwa hiyo katika kundi lao Mbosso ameshine sasa hivi kuliko msanii mwingine tena ambaye alikuwa anaonekana. Hata Aslay sasa hivi ameshuka kwa Mbosso. Lakini kutokana sijui ni ugumu huo wa mziki wa Bongo Flava ambao umempelekea mpaka msanii huyo BekaFlava ambaye alikuwa katika kundi hilo la wasanii wa Yamotoband anaonekana kusaini mkataba na Freemason. Freemason watu wengi wanaamini kwamba ni jamii ambayo inaabudu mashetani, lakini sasa hivi imekuwa waziwazi, mtu anayetaka kusaini hapo anaweza kusaini kwa sababu namba zao za Freemason zimesambaa kila mahali, kila page sasa hivi ukipita zile za watu hata wa udaku unakuta tu unataka kujiunga na Freemason. Sometimes unakuta mpaka vibao barabarani wameandika kujiunga na Freemason. Wengine wanakuwa si ukweli kwa sababu si rahisi sana mtu kuweza kujiunga na Freemason ama kuruhusiwa kujiunga na jamii hiyo. Kipindi cha nyuma ilikuwa wazi sana, hiyo ni miaka ya nyuma huko BC, ilikuwa wazi sana na watu walielewa Freemason kwa watu wa nyuma wa zamani, na ndio maana hata rais wa kwanza wa Marekani George Washington alikuwa ni Freemason. Hata ukiangalia katika ile nembo ya pale ikulu ya Marekani ambapo wameweka ile nembo ya George Washington, ambapo utakuta kwa chini pale wameandika kitu cha kwanza Freemason, alafu ndo akasema President of USA, United States of America. So ni kitu kama hicho hapo. Kuna sehemu inakubalika sana, na hata baadhi ya majengo ambayo unaishi wewe ama umewahi kufika maeneo hayo, katika hayo majengo makubwa kama vile White House ya Marekani na yale majengo kama lile la Malkia Elizabeth, wanasema kwamba yote yamejengwa na Freemason. Hata baadhi ya makanisa ya zamani sana miaka nyuma, ile vitu vikubwa sana vya ukoloni vilijengwa na watu hawa hapo. Lakini kikubwa nilichotaka kukujuza ni hicho. Wewe unaichukuliaje kwa msanii kama BekaFlava kuweza kujiunga na Freemason? Ni ukweli katika picha hii hapo ukiangalia vizuri unaona hapa ana shake hand.
Na hii hapa picha nyingine akiwa anapiga saini yake hapo kuonyesha amekubaliana nayo. Mimi napenda sana kusogezea watu kile ambacho nimeweza kukipata mahali fulani, labda wewe hujakipata na unatamani kukipata, ili uwe wa kwanza pia kuweza kukisikia kutoka hapa Special 4U TV. Kazi yangu ni habari njema kwako. Ninakupenda na ninakushukuru sana sana kutokana na kile ambacho wewe unanisapoti kupitia channel hii ya Special 4U TV. Tuendelee kusapotiana tuweze kufikisha ama kuifikishia habari jamii ambayo inahitaji habari. Awesome. Yeah, tutakuletea zaidi. Hii nimekuletea tu kwa ufupi kuhusiana na BekaFlava na mambo mengine tutazidi kukujuza endapo yatazidi kuwa updated. Sisi tutaku-updatea hapa. Asante.